Milele, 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 amen. Milele, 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 amen. Milele, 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 amen. Milele, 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 amen. Umedumu kwa magonjwa, shida, umasikini na kukosa tumaini maishani. Acha wimbo huo, uimbe wimbo mpya ya kwamba mimi ni mbarikiwa. Umedumu kwa magonjwa, shida, umasikini na kukosa tumaini maishani. Acha wimbo huo, uimbe wimbo mpya ya kwamba mimi ni mbarikiwa. Milele, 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 mbarikiwa. Milele, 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 amen. Milele, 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 mbarikiwa. Milele, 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 amen. Umedumu kwenye dhambi siku baada ya siku na kukosa mwelekeo maishani. Acha wimbo huo, uimbe wimbo mpya ya kwamba mimi nimebadilika. Umedumu kwenye dhambi siku baada ya siku na kukosa mwelekeo maishani. Acha wimbo huo, uimbe wimbo mpya ya kwamba mimi nimebadilika. Milele, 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 nimebadilika. Milele, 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 amen. Milele, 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 nimebadilika. Milele, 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 amen. Milele, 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 amen. Milele, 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 amen. Milele, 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 amen. Milele, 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 amen.
Na hizo ndizo nyimbo zetu. Mungu wetu wa mishonari awabariki sana.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Na wasalimu ndugu zangu kwa jina la Bwana Yesu.
Amen.
Naomba tuwapigie makofi wanakwaya kwa kazi kubwa aliyofanya.
Let's clap for the choir members.
Amen. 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 Mungu wetu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wake ni Mungu wa ajabu sana.
Our God of the founder mother, in his servant, is a very wonderful God indeed.
Amekulinda kutoka sehemu mbalimbali, amekuleta uko mbele zake asubuhi ya leo.
He has secured you from various places and brought you before him this morning.
Hiyo ni neema kubwa na huruma nyingi kwa ajili ya maombi ya mtumishi wa Mungu.
That is the greatest mercy by the prayers of his servant.
Kwa hivyo tumeletwa sote tutulie, tusikilize neno ambalo limeandaliwa asubuhi ya leo ndani ya mtumishi wake.
So we have been brought. All of us, let's be calm and listen. The word prepared this morning in his servant.
Kwa hivyo sitaendelea sana.
So I won't go further.
Naomba kwa jina la Yesu tuinamishe vichwa vyetu.
I ask in the name of Jesus, we bow down our heads.
Asante Mungu wa baba missionary ndani ya mtumishi wako. Ninakutukuza Mwokozi mwema kwa ajili ya neema yako kuu Bwana, ulivyotuhurumia Mungu sisi sote Bwana. Watu wako wengi wametoka sehemu mbalimbali, umewalinda Mungu mwema, umewahifadhi kwa vyombo walivyosafiria Mungu, hata umewafikisha salama. Asante Bwana kwa kazi kuu hiyo ambayo umeifanya, kuwalinda ndugu zangu, kuwaleta, kuwafikisha kwa amani, mwana wa Mungu. Asante Bwana kwa neema hiyo kuu. Angalia Mwokozi, na ileta ibada hii mikononi mwako na kukabidhi ya Mungu, uanze pamoja nasi. Ajalia kila mmoja kusikiliza kwa bidii, kumwelewa mtumishi wako katika yote ambayo Bwana ameandaa kwa ajili ya roho zetu. Asante Mwokozi, nikiamini Bwana uko pamoja nasi ndani ya mtumishi wako, ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Kwa hivyo wapendwa, kaa tayari, maana neno nalo liko tayari ndani ya mtu wa Mungu.
So be ready, because the word is also ready in the man of God.
Karibu mtumishi wa Mungu, utupe yale ambayo Mungu amekupa kwa ajili yetu.
Welcome the servant of God. You give us what God has given you for our sake.
Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa.
Amen.
Je, mna amani kwa Mungu wetu?
Do you have peace in our God?
Silaha ya kwanza
The first weapon
kumwendea Mungu ni amani.
when you go to God is peace with you.
Hata kama una tabu gani,
Whatever problem you have,
hata kama una tatizo gani,
whatever complication you have,
lakini moyoni umetulia, una amani kwamba Bwana Mungu
but in your heart you are settled and believing the Lord God shall give me good things.
atanipa mema. Taona kesho umeyafikia.
You will say tomorrow yourself attaining them.
Taona yote. Kule kutulia kule tu
The tranquility
kwamba Mungu
that God
atafanya, ataniokoa.
shall do something. He shall save me.
Haijalishi shida inaonekana ni kubwa namna gani,
It doesn't matter how big the problem looks like,
lakini una amani.
but you have peace.
Ndio Yesu akawatokezea wanafunzi wake, wamejaa wasiwasi, wamejifungia nyumba
That's why Jesus appeared to disciples, full of worries, shut themselves in a chamber.
kwa sababu ya Wayahudi
Because of the Jews,
wamemuua Bwana Yesu, wamesulubisha msalabani.
they've killed the Lord Jesus and crucified him.
Siku ya tatu amefufuka, lakini hata hawana habari,
Third day he rose, but they were not aware.
wamejaa wasiwasi.
Full of worries.
Akawatokezea wamejifungia nyumba, akawaambia amani iwe kwenu.
He appeared unto them, being shut in, and told them, peace be unto you.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo amani ndio kitu kikubwa
So peace is the greatest matter.
moyoni mwako, basi
In your own soul, that is.
kwamba Bwana Mungu katika Kristo Bwana wetu aliniitia mema, hakuniitia mabaya.
That the Lord God, in Christ our Lord, called me for good things. He never called me for evil.
Taona kesho Mungu amefanya njia mahali pasipo na njia, ametia amani pasipo na amani.
You'll say tomorrow, God making a way forward where there's no way. He has put peace where there was no peace.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo Mungu wa mwanzilishi awabariki sana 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 sana.
So, God of the founder, may he bless you so much, bless you so much.
Kwa Kwa kuacha shughuli zenu, kutimiza neno wote wawe na umoja, kutimiza neno, msiache kukusanyika pamoja.
For forsaking your work, your cares, fulfilling the word that they all may be one, fulfilling the word, we should not forsake assembling together.
Mungu wa mwanzilishi awabariki nyote mlio hapa na mlio nje kote.
May God of the founder bless you so much for those who are here and outside there.
Mumechagua fungu jema, mumechagua fungu jema kukaa miguuni mwa Bwana Yesu.
You've chosen a good fold. You've chosen a good fold, abiding in the feet of Jesus.
Haleluya! Na kwa sababu mmechagua fungu jema, mema ni yenu, mema ni yenu.
Hallelujah. And because you've chosen a good fold, good things are yours. They are yours.
Mungu wetu asiye na upendeleo,
Our God who is no respect of persons.
hana upendeleo.
He is no respect of persons.
Haijalishi wa zamani umekuja leo, imani yako.
It doesn't matter you came, your own faith.
Haleluya!
Hallelujah.
Imani yako, imani yako.
Your own faith. Your own faith.
Kwa hivyo tunamshukuru Mungu wetu kwa kutulinda mwezi mzima,
So, we thank our God for securing us the whole month.
ametuokoa na yasiyofaa, ametulinda, rehema zake zimetuokoa, zimetulinda.
He has saved us from all not worthy. His mercies have covered us and protected us, not through our rights, but His grace.
Si kwa haki zetu, ni neema yake, rehema zake zimetulinda mpaka tumekusanyika tena pamoja.
The mercies of God have gathered us and brought us together.
Hali ya anga ikiwa nzuri,
Weather conditions so nice.
haleluya,
Hallelujah.
ni furaha kubwa na shukurani kubwa sana.
So great gratitude and joy.
Mungu wetu asiye na upendeleo
Our God who is no respect of persons.
anafanya kazi na yeyote yule amwaminie,
He works with anybody who believes in him.
maana anasema ishara zinafuatana na wale waaminio.
Because he says the signs will follow those who believe.
Kwa hivyo usiwe humu ukajibagua.
So don't be here and segregate yourself.
Yesu alikuja kukuokoa wewe na mimi.
Jesus came to save you and I.
Kinachofanya kazi ni imani yako,
What works is your own faith.
imani na matendo yako,
Faith and your own works.
imani na matendo yako, imani na matendo yako, imani na matendo yako.
Faith and your own works. Faith and your own deeds. Faith and your own deeds.
Mungu anafanya kazi.
God will work.
Haleluya!
Hallelujah.
Yeye hana upendeleo, yeye anafanya kazi na waaminio.
He is no respect of persons. He works with those who believe.
Anasema ishara hizi zinafuatana na wale waaminio.
He says these signs will follow those who believe.
Mimi Bwana akanijalia kuamini.
To me, the Lord enabled me to believe.
Nilikuja hapa sina mbele wala nyuma, nimejaa matatizo mengi, lakini Bwana akanijalia kuamini.
I came here totally destitute, full of so many complications. But the Lord enabled me to believe.
Bwana akanijalia kuamini, kusikiliza na kuamini, kusikiliza na kuamini.
The Lord enabled me to believe. Listening and believing. Listening and believing.
Ijapo nilikuwa nimejaa tabu nyingi, lakini nikaona zinaondoka moja moja kwa imani.
Though I was full of many problems, but I saw them going away bit by bit.
Nilikuwa na matatizo mengi sana kwa sababu ya dhambi za laana,
I had so many problems with me truly. Because of the sins I committed,
kuzaliwa na wazazi walionipenda, lakini shetani akanitia chuki na uchungu na dharau.
born by parents who loved me so much. But the devil got me to hatred and disrespect.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini rehema za Mungu kwa ufunuo aliopewa baba missionary
But the mercies of God, by the revelation given to our founder, Father Missionary,
na mafundisho aliyopewa ndio yalionifufua mimi mpaka leo niko mbele zenu.
and the teachings he was given, that's what resurrected me. Even today I'm standing before you.
Haleluya!
Hallelujah.
Kama magonjwa huua mtu, mimi ningekuwa siko duniani, lakini kufa ni kwa Mungu.
If diseases could kill anyone, I could not be living in this world. But death is of God himself.
Kufa ni kwa Mungu mwenyewe.
Death is of God himself.
Kama siku zako zimefika, utaenda.
If your days have come to the end, you'll just go.
Na maovu kwa wingi pia nayo hupunguza siku za mtu.
And the wickedness too will reduce your days.
Inasema chuo, usiwe muovu kupita kiasi, usije ukafa kabla ya wakati wako.
The Bible says, don't be too much wicked, lest you die before your time.
Na usiwe muhaki sana, muhaki sana hata waonywa huonyeki.
And don't be so righteous. So righteous, you are warned, you don't receive the warnings.
Muhaki sana hata unaonyeshwa njia wasema mimi najua,
So righteous, you are shown the way, you say, I know the way forward.
navyo pia hutapata mema.
All the same, you'll never get good things.
Haleluya!
Hallelujah.
Uwe hapo katikati hapo.
Be in the neutral zone.
Anasema usiwe muovu kupita kiasi, unaweza kuondoka kabla ya siku zako.
He says, don't be too much wicked. You can live before your days.
Tena usiwe muhaki sana,
Again, don't be too much righteous.
hata unaambiwa ndugu, njia hiyo si nzuri, unasema mimi najua.
You are told this is not the right way for you. You say, I know.
Ndugu, huko watu hawaingii, mimi najua.
Brother, people don't go this side. I know.
Ndugu, watu hawafanyi hivyo, kwa nini mnaniambia hivyo?
Brother, why are you telling me this and this and this?
Mbona umevaa haki kupita kiasi?
Why are you justifying yourself too much?
Navyo Mungu hatafanya kazi na wewe.
All the same, God won't work with you.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo Mungu wetu asiye na upendeleo ndiye ametulinda, ametuleta.
So our God is no respect of persons. He has secured us and brought us.
Una uovu gani, una njia gani, yeye amekulinda.
Whatever evil way you have, He has secured you and He has given you a chance to amend your life and rectify.
Maana amekupa nafasi ya kutengeneza, ya kurekebisha. Yeye hachoki yeye kuvumilia mtu
He'll never be tired to long suffer with somebody
mpaka mwisho.
to the end.
Na njia gani yeye amelinda
Whatever way you have, He'll protect you.
mpaka amekutia nguvu ya kutembea mpaka umekuja pamoja.
And He has strengthened you to walk and come to the unity.
Mungu asiye na upendeleo anasema yeye anatenda mema kwa walio wema, anafanya mema kwa walio wema, anatenda mema kwa walio wema, anafanya wema kwa walio wema.
God is no respect of persons. He says, Him, He does good to the good. He does good to the good. He does good to the good. He does good to the good.
Mungu wetu huyu, na wale walio wanyofu wa moyo.
Our God, that is. And for those who are upright in their hearts.
Basi mimi nikisoma hapo nasema kumbe Mungu hafanyi mema kwa watu wote, ni kwa walio wema.
So I read there and say, so God doesn't do good to all, but to those who are good only.
Basi Mungu nijalie kutenda mema, maana yeye hana upendeleo,
So God enabled me to do good. Because he's no respect of persons.
hana upendeleo.
He's no respect of persons.
Usione mwingine ana baraka ukasema mbona mimi sijapata.
Don't see one with blessings, then question yourself.
Usione mwingine amefikia mema ukasema mbona mimi sijafikia mema.
Don't see one with good things and question yourself.
Mungu wetu hana upendeleo, anafanya kazi na waaminio na watendao mema.
No, our God is no respect of persons. He works with those who believe and those who do good.
Ndivyo anavyosema katika chuo.
That's how he says in the Bible.
So ikiwa hujafikia mema, una njaa ya Mungu afanye kazi mahali na hajafanya, usikate tamaa.
So if you've not attained good things, you are hungry God to work somewhere in your life, and he has not done something, don't despair.
Angalia, je, ni mimi sijaamini au ni mimi sijatenda mapenzi yake?
Look very well, don't I believe? Or maybe I've not done his will somewhere.
Basi
That is it.
usikate tamaa.
Don't despair.
Tusomee Zaburi 125.
Read for us Psalms 125.
125.
Psalms 125.
Mungu wetu hana upendeleo.
Our God is no respect of persons.
Hana upendeleo.
He's no respect of persons.
Usikose mema ukasema Mungu ana upendeleo.
Don't miss good things and say God is respect of persons.
Hana upendeleo.
He's no respect of persons.
Anafanya kazi na waaminio.
He works with those who believe.
Yeye
For him,
hana upendeleo.
he is no respect of persons.
Akupendelee hata atie mema nawe hutendi mema, yeye hana upendeleo huo.
To favor you and give his good things unto you, and you don't do good, he is no respect of persons that way.
Haleluya.
Hallelujah.
Hana upendeleo kwamba hata watembea kwa njia za giza tena wataka afanye kazi, hata huamini tena afanye kazi hivyo hivyo kwako, yeye hana upendeleo huo.
He's no respect of persons that you are walking in the dark ways. Again, you want him to work with you. You don't believe. Again, he works to you. He is no respect of person that way.
Anasema yeye anafanya kazi na walio wema,
He says, for him, he works to those who are good.
anatendea mema walio wema
He does good to those who are good
na ambao ni wanyofu wa moyo.
and to whom their hearts are upright.
Lakini wanaozigeukia njia zao zilizopotoka,
But those who turn to their ways that are crooked,
huyo Bwana anasema huwaondoa pamoja na watenda mabaya.
the Lord says he'll take them away together with the workers of iniquity.
Sasa ukiona Mungu alikuwa akionekana kwako
So when you see God used to be seen in your life, doing good things in your life,
akitenda mema pale, umuombapo anafanya mema pale, na leo hatendi tena mema,
whenever you used to pray, he did good unto you. And today he no longer does that.
angalia umeacha wapi wema wa Mungu.
Look very well, where have you forsaken the goodness of God?
Ni njia gani zilizopotoka umezirudia?
Which crooked ways have you gone back to?
Maana kuna mtu kuokoka tena baadaye kurudia njia zilizopotoka.
Because the salvation, then later on going back to the crooked ways.
Kuna mtu kuokolewa hata kuona mema,
There's one being saved and see good things.
maana ulimwamini Mungu hata ukatenda mema, Mungu akafanya mema kwako.
Because you believed in God and you did good after, God did good unto you.
Na kuna mtu kuacha mema tena kurudi kwa njia zake potofu.
And there's one forsaking good things again, going back to his own crooked ways.
Sasa ukiona wewe uliona mema wokovuni mwako na leo huoni mema tena, aidha umeacha kuamini au umerudia njia zako potofu.
So when you see you saw good things in your life, and today you no longer see good things, either you've forsaken believing or you've gone back to your crooked ways.
Maana Mungu hana upendeleo.
Because God is no respect of persons.
Usikate tamaa kwa sababu hujafikia mema.
Don't despair because you haven't attained good things.
Yeye hana upendeleo.
He's no respect of persons.
Tusomee Zaburi 125 mstari wa 4 mpaka wa 5.
Read for us Psalms 125, 4 and 5.
Ee Bwana, watendee mema walio wema, nao walio wanyofu wa moyo, bali wao wanaozigeukia njia zao zilizopotoka, Bwana atawaondoa pamoja na watenda maovu. Amani na ikae Israeli.
Do good, O Lord, unto those that be good, and to them that are upright in their hearts. As for such as turn aside unto their crooked ways, the Lord shall lead them forth with the workers of iniquity, but peace shall be upon Israel.
Ee Bwana, uwatendee mema walio mema,
Lord, do good unto those who are good.
uwatendee mema walio wema,
Do good unto those who are good.
uwatendee mema walio wema,
Do good to those who are good,
wajifunzao kutenda mema, wajifunzao kutenda ya amani,
who learn to do good, who learn to do that of peace,
wajifunzao kutenda mapenzi yako Mungu.
who learn to do your will.
Hao ndio watendee mema.
Those ones, do good unto them.
Ni Daudi huyo anaomba, Bwana uwatendee mema walio wema na ambao ni wanyofu wa moyo, lakini wanaozigeukia njia zao zilizopotoka, hao Bwana waondoe pamoja na watenda maovu.
That is David saying that. Lord, do good those who are good and to whom their hearts are upright. But those turning to their ways that are crooked, the Lord will take them away together with the workers of iniquity.
So Mungu hana upendeleo.
So God is no respect of persons.
Hata kama uko mabayani namna gani, lakini leo uinuke useme mabaya ni basi, na utende mema na ujifunze la Mungu na utende la Mungu, Bwana atafanya kazi na wewe.
However you are in evil, but today you rise up, you say it's enough for evil, and do good, and learn that of God, and do that of God, the Lord will work with you.
Maana yeye hana upendeleo,
He's no respect of persons.
kwa sababu yeye hana upendeleo.
Because he's no respect of persons.
Hata kama uko mabayani namna gani, hata kama shetani amekulalia amekutia kwa mapotovu namna gani, lakini useme leo ni basi, nitaiendea njia ya Mungu, nitajifunza kutenda mema, nitajifunza kuonyeka.
However you are in evil, however the devil has stamped on you and got you to crookedness, but you say it's enough today. I'll go to the way of God. I'll learn to do good. I'll learn to receive the warnings.
Yeye hana upendeleo, ataonekana maishani mwako, kwa sababu kilichomtoa Yesu juu kuja chini ya jua ni kuokoa mwanadamu na dhambi zake.
He is no respect of persons. He shall be seen in your life. Because what brought Jesus from heaven to earth is to salvate men from their sins.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo usikate tamaa.
So don't despair.
Ikiwa aliniokoa mimi, nimejaa maovu na dhambi nyingi,
If he saved me, full of sins and a lot of evil, spirit vexation to my parents, my neighbors,
uchungu wa rohoni wa wazazi na majirani, uadui mwingi, kila mmoja anamwona ni mubaya.
a lot of enmity. Everybody was evil unto me.
Kiona wazee nasema ni wachawi.
I see the old, I say they are sorcerers.
Chuki ikanifanya niishi ni kijana lakini nimezeeka kwa sababu ya uchungu.
Hatred. It made me to live young but old in nature because of bitterness.
Lakini Bwana akanijalia kuchagua mema, kuokolewa.
But the Lord enabled me to choose good, being saved.
Bwana akanivuta, Mungu Baba, kumwamini Kristo Yesu Bwana wetu.
The Lord drew me, God the Father, to believe in Christ Jesus our Lord.
Na nikasema dunia ni basi, imetosha, imetosha.
And I said it's enough for the world. It's enough. It's enough.
Nikasema imetosha.
I said it's enough.
Nimezunguka kote, nimepata nini?
I've gone all around. What have I got back?
Nimekesha matangani, nimepata nini?
I've stayed overnight in funerals. What have I got back?
Nilienda kwa madisco, nimepata nini?
I've gone to the disco. What have I got back?
Nilichokipata ni kufura sehemu za siri.
What I gained is swelling in private parts.
Ndugu mmoja akawa anafura, ndugu mmoja.
One brother was growing bigger.
Nikasema ni basi, imetosha maisha nimeishi duniani.
I said it's enough. It's enough the time I've lived in the world.
Nikachagua kumuishia Bwana Yesu huko kwetu
I chose to end in the Lord Jesus. Right there in our village,
mwaka wa 76.
1976.
Nikakanyaga mwenyewe mpaka nyumba ya mama mkubwa, ndiye mwongofu hapo mjini peke yake, na baba mkubwa huyo.
I walked myself to my aunt's house. She was saved in the homestead where my uncles.
Nikamwambia niombee toba, nimechoka na dunia.
I told her, pray for me repentance.
Sasa mtu aliyechoka
So one who is tired,
anataka kupumzika.
he wants to rest now.
Nilipoona niko huko katikati yao, lakini vile nimetamani kupumzika na nitende mema, uwezo sina.
When I saw I myself in the midst, but the way I've decided to rest and do good, I don't have the power that time.
Nimechoka kutenda mabaya, nimechoka, nimevaa hirizi zimenichosha,
I was tired to do evil. I was tired. I've won the champs, it's enough for me.
nimekunywa mizizi zimenitosha,
I've taken all the herbs, it's enough for me.
na nimewasikia wakihubiri Yesu anaokoa.
And I've listened to them preaching, Jesus is able to.
Nikakunguta sanduku langu limejaa hirizi na vidonge na mizizi, wacha nife kwa Yesu.
I shook my box full of charms and the tablets. Let me die in Jesus.
Sasa nimechoka, lakini nilipoona vile nimeamua moyoni mwangu
Now I'm tired, but when I saw the way I've decided in my heart
kuenenda kwa njia ya Mungu,
to walk in the godly way
hasitosheki na mafundisho yao, nikawa natafuta nitapata wapi kweli ya Mungu.
and their teachings too, I was seeking for the truth of God.
Ndio kabla sijaenda mbali
That's why before I went any further,
nikasikia Mariakani kuna
I heard in Mariakani there's somebody, a man called Elisha.
mtu anaitwa Elisha anahubiri habari za mema ya Mungu, na kizuizi cha mema ya mtu ni dhambi zake.
He's preaching about the goodness of a man and the hindrance to one's good is his own sin.
Hata kama una ugonjwa gani, na hata kama una dhambi gani, na hata kama una masikini gani, ukiamini Mungu wake na uamini mafundisho afundishayo na uonyeke na ukubali, Mungu wake anafanya kazi.
Whatever disease you have, and whatever sin you have, and however poor you are, when you believe in his God and believe in the teachings he does, and you accept, his God will work.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu wake anafanya kazi.
His God works.
Nikasema nitaenda huko Mariakani.
I said I'll go to Mariakani.
Nimejaa tabu, nimeaguliwa kifua kikuu, nimeaguliwa mambo mengi,
I was full of problems, treated from tuberculosis, so many things
vimeshindikana.
they could not work out.
Wataalamu wamesema aende nyumbani asifanye kazi ngumu
The experts said, let him go home and never work manually
kwa sababu ya maovu.
because of iniquities.
Hapo mjini nimekuwa shabiki wa maovu
In the homestead, I'm a champion of evil in my youthful life.
katika ujana wangu, lakini namshukuru Bwana Mungu wangu.
But I thank the Lord God of.
Nilipokuja hapa nikageukia la Mungu, nikafundishwa la Mungu,
When I came here, I turned to that of God. I was taught that of God.
nikasema kutoka leo mapotovu ni basi, nitaiendea njia ya wokovu na kujifunza kutenda mema.
I said from today, iniquities is enough. I'll walk in salvation and learning to do good.
Bwana hakuniacha, akaniokoa.
The Lord never forsook me. He saved me.
Haleluya,
Hallelujah.
akaniokoa, maana yeye hana upendeleo.
He saved me because there's no respect of persons.
Yeye kweli nilikuja nimejaa mapotovu na mizigo mingi ya dhambi na mashaka mengi na magonjwa mengi, lakini nikasema mapotovu ni basi, maana kuokoka ni kuchagua na hatuwezi kujiokoa mwenyewe.
Truly, I came full of perdition and many burdens of sin and a lot of afflictions and many diseases. But I said it's enough for perdition because salvation is a choice and we can't save ourselves.
Kristo Yesu ndiye atuokoaye kwa neema katika Bwana Yesu.
Christ Jesus saves us by the grace in the Lord Jesus.
Imani yako na matendo yako.
Your own faith and your own deeds.
Ndio nikaambiwa, kijana, shida zako si kurogwa.
That's why I was told, young man, your problems are not caused by witchcraft.
Mhubiri wa kwanza akanifundisha sana,
The first preacher taught me that way.
nami nikasema ni kweli.
I said, it's very true.
Sasa Mungu wetu hana upendeleo.
Now, our God is no respect of persons.
Tusomee tena hapo.
Read for us again the same.
Anasema yeye hutendea mema walio wema,
He says he does good to those who are good
nao walio wanyofu wa moyo,
and those who are upright in their hearts.
lakini wanaozigeukia njia zao potovu,
But those turning to their crooked ways,
wao huondolewa pamoja na watenda maovu.
they are taken away together with the evil workers.
Tusomee.
Read for us.
E Bwana, watende mema walio wema, nao walio wanyofu wa moyo, bali wao wanaozigeukia njia zao zilizopotoka, Bwana atawaondoa pamoja na watenda maovu. Amani na ikae na Israeli.
Do good, O Lord, unto those that be good, and to them that are upright in their hearts. As for such as turn aside unto their crooked ways, the Lord shall lead them forth with the workers of iniquity, but peace shall be upon Israel.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo usiwe mkata tamaa.
So don't be here in despair.
Mungu alikuita, anataka ajitukuze maishani mwako, umkubwa au mdogo, kijana, mvulana, msichana, baba, mama, Mungu hana upendeleo.
God called you. He wants to glorify himself in your life. Whether young or old, boys, girls, men and women, God is not respect of persons.
Alikuitia mema, hakukuitia mabaya.
He called you for good things. He never called you for evil.
Lakini anasema yeye anafanya mema kwa walio wema.
But he says, he does good to those who are good.
So ukiona ndani mwako kuna ubaya, hujafikia wema wa Mungu, hujafikia baraka za Mungu, usikate tamaa.
So when you see evil in you, you've not attained the goodness of God. You've not attained the blessing of God. Don't despair.
Angalia ni lipi la Mungu sijalitenda, ni wapi kwa Mungu sijaamini.
Look very well. Which of God haven't you executed? Where in God haven't I believed?
Maana ishara zinafuatana na wale waamini.
Because the signs will follow those who believe.
Na hata ukajiona una mema lakini unafanya mabaya, basi yeye hana upendeleo.
And however you have good things to do, but you're committing evil, that is it.
Yeye anasema si dhalimu asahau kazi ya mtu, si dhalimu asahau kazi ya mtu.
He's not respect of persons. He says he's not unjust to forget somebody's work. He's not unjust to forget somebody's work.
Iwe nzuri asahau, atakupa mema kesho, na iwe mbaya yeye hasahau, kesho mabaya yatakuja.
Be it good, he doesn't forget. He'll give you good things tomorrow. And be it evil, he doesn't forget. Tomorrow evil will come upon you.
Haleluya! Maana anasema apandacho mtu ndicho atavuna.
Hallelujah. Because he says, what one sows is what he'll reap.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo angalia kazi zako,
So look very well at your works.
usiishi wokovuni kwa hila,
Don't live in salvation pretendingly, because our God is no respecter of person.
maana Mungu wetu hana upendeleo. Anasema anafanya kazi kwa walio wema.
He says he works to those who are good.
Tena mahali pengine anasema anawapenda wale wampendao, si kila mtu.
Again, he says in one area, he loves those who love him. Not everybody.
Si kila mtu tena.
Okay. Not everybody. What is it?
Haleluya.
Hallelujah.
Si kila mtu.
Not everybody.
Hata kama umelemewa na dhambi namna gani, usiseme siwezi mimi, usiseme uchungu umenishinda, usiseme nguvu za mabaya zimenishinda.
However, you are bounded by sin. Don't say, I can't on my own. Don't say, bitterness has overcome me. Don't say, forces of evil have burdened me.
Zimekushinda wewe, lakini hazijashinda Bwana Yesu.
They've overcome you, but not the Lord Jesus.
Mungu anakuuliza, je, wataka?
God is asking you, do you will?
Maana hatuokoki wenyewe, twaokolewa kwa neema, kwa njia ya imani katika Bwana Yesu.
Because we can't save ourselves. We are saved by the grace, in a way of faith, in the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata wanakwaya wameimba, twaokolewa kwa neema, kwa njia ya imani katika Bwana Yesu, si kwa haki ya mtu.
The choir members have sung that way. We are saved by the grace, in a way of faith, in the Lord Jesus, not through your rights.
Haleluya. Si kwa haki ya mtu.
Hallelujah. Not through anybody's right.
Yule hakuweza kwa sababu yeye ana uwezo.
One was not able because
Hapana. Kinasema chuo, tuliumbwa tutende mema ambayo yeye aliyaweka tangu kwanza.
the Bible says we are created to do good works that he ordained from the beginning.
Ni wewe hujaamini.
It's you not believing.
Wasema nitawezaje?
You say, how will I do this?
Nitawezaje kuishi katikati ya wabaya?
How will I manage this? Living in the midst of evil people.
Nitawezaje kuishi na mtu mubaya?
How will I be? Living with an evil person.
Nitawezaje?
How will I be?
Hatuwezi wenyewe, atuokoaye ni Bwana Yesu.
We can't on our own. One saving us is the Lord Jesus.
Ni wewe utake, alafu uamini kwamba siwezi mwenyewe, Yesu ndiye aniokoaye.
It's you to be ready, then you believe that I can't on my own. Jesus, you are the one saving me.
Alafu mwambie Bwana Yesu, mimi hapa nataka.
Then you tell the Lord Jesus, I'm here, I want.
Haleluya.
Hallelujah.
Mmoja akamwendea Bwana Yesu akamwambia, ukitaka unitakase,
One went to Jesus and told him, if you will cleanse me,
ukitaka Bwana unitakase.
if you will cleanse me.
Yesu akamwambia nataka.
Jesus told him, I already want.
Ndio maana nilikuja chini ya jua kwa wale watakao.
That's why he came under the sun. To those who want.
Kuna mmoja alisema hivyo kwa Biblia, Bwana ukitaka unitakase.
There's one who said so in the Bible. Lord, if you will cleanse me.
Yesu akamwambia nataka takasika.
Jesus said, I already want, be cleansed.
Si mimi nitake, mimi nilitaka kitambo, ndio maana niliacha enzi nikaja chini ya jua.
Not I to want, I already wanted. That's why I forsook the throne and came under the sun.
Wewe unataka?
Do you want?
Haya, takasika.
Now be cleansed.
Akatakasika. Wewe unataka?
You want, okay?
Maana ni atakaye ati.
Because to one who wills.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna watu kila aina walimwendea Bwana Yesu hapa.
There are people who went to Jesus.
Ni ombi la unyenyekevu, maana mimi nimejaa dhambi, nimejaa maovu mengi.
This is a prayer of humility. Because I'm full of sins, I'm full of so many iniquities.
Ni wewe Bwana utake tu kunitakasa, maana ni kwa neema yako, si kwa nguvu zangu wala si kwa hekima zangu, ni wewe utake.
It's you, Lord, to cleanse me. Because it is by your grace, not through my ability or my wisdom. It's you to want.
Yesu akamwambia nataka, takasika.
Jesus said, I want, be thou cleansed.
Sasa wasemaje wewe kwamba mimi uchungu umenishinda siwezi, mimi mke huyu amenishinda siwezi, maana ana maneno yasiyomezeka.
So how do you say that? That for me, bitterness has overcome me, I can't. For me, I can't live with this woman here. Because she's not submissive to me.
Haleluya. Mungu alijua na misemo hiyo,
Hallelujah. God knew her that way.
tena anajua ya kwamba anaweza kukupa uwezo wa kupenda na kuvumilia hata aumbike vile ilivyo kawaida ya watu wengine.
Again, he knows again. He can give you the ability to love and persevere, to be created like any other woman.
Lakini je, wewe wampenda?
But do you love her?
Je, wewe unataka?
Do you want?
Haleluya. Je, wewe wamhesabu lubavu wako?
Hallelujah. Do you esteem her to be your own ribmate?
Haleluya.
Hallelujah.
So anasema na wapenda wanipendao
So, he says, I love those who love me.
na watendea mema wenye walio wema.
I do good to those who are good.
Ukisoma waraka wa Petro wa kwanza 4:2, ndio lazima mkae humu mkijua tuko safarini, tumewekwa chini ya jua hapa.
When you read 1 Peter 4, that's why you must stay here, knowing we are traveling. We've been set under the sun here.
Mungu anataka ajitukuze maishani mwetu,
God wants to glorify himself in our lives.
ili yeye atukuzwe, yeye atuponye, yeye atukuzwe.
For him to be glorified. To heal us, for him to be glorified.
Kama juzi Jumapili tulikuwa na ndugu na dada yake hapa,
Like the other day we had a couple here.
walipiga simu akiwa huko Likoni,
They called from Likoni.
wameenda kwa matibabu, mwana mdogo wa miaka 1.5, lakini amepimwa, ameambiwa matumbo yameoza.
They went for treatment. A very young child, 1.5 years, but examined and told the intestines are rotten.
Tumbo yameoza.
The intestines were rotten.
Ni laana gani mwana huyu amefanya?
Which type of a curse has this child committed?
Magonjwa mengine yanakuja ili Mungu atukuzwe.
Some diseases come for God to be glorified.
Laana gani mwana huyu amefanya hata matumbo yaoze?
Which curse has this child committed for the intestines to be rotten?
Haleluya.
Hallelujah.
Mwaka mmoja na nusu matumbo yameoza.
1.5 years, the intestines were rotten.
Mama akapiga simu analia.
The mother called crying.
Analia machozi.
She was crying and shedding tears.
Analia machozi.
She was crying. Okay.
Nikamwambia hapana mama, usilie machozi.
I told her, no, don't cry.
Maana hivyo Mungu hatafanya kazi.
Because that way God won't work.
Watakaje?
What do you want?
Nataka uombee mwanangu, maana ameambiwa matumbo yameoza, amepimwa matumbo yameoza, na ndugu naye ni muaguzi.
I want you to pray for my child. Because he has been told the intestines are rotten. He has been examined, the intestines are rotten. And the brother too is a nurse.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema kweli mimi niliangalia hiyo picha ya kwanza, matumbo yamekuwa green, nikajua hapa kweli hakuna mwana, kuna mwana hapa.
He says, truly, I checked on the picture. The intestines were greenish in nature. I knew the child is not well here. There's nothing well here.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini nilipokuwa mbali na dada, tumepiga simu tumeenda mbele,
But after calling and moving more than that,
ndio akapiga simu kwa wandugu waaminio, analia machozi,
that's when they called to brethren who do believe. She was crying.
mwanangu ameambiwa matumbo yameoza
My child has been told the intestines are rotten.
na ni kesho afanyiwe operation, aende theater.
And it's tomorrow to be operated, to be taken to a theater.
Sasa amepewa kuona matumbo yameoza.
Now, she has been given to see the rotten intestines.
Kamwambia nyamaza mama, hatuwezi kumwendea Mungu kumuomba na huku unalia.
I told her, stop crying. You can't go praying to God. At a time you're crying.
Amwendee Mungu awe na amani kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafuta.
One going to God, to have peace he is, and he rewards those who seek him.
Ndugu anasema nilithibitisha kabisa matumbo yamekuwa green.
Our brother said, I proved very well. The intestines were greenish in nature.
Hey.
Fine.
Lakini kwa maombi, kwa maombi, kwa maombi, kwa maombi, kwa maombi.
But by the prayers, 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 hallelujah.
Haleluya. Mimi nikawaza moyoni, mwana asiye na hatia, mwana asiye na hatia matumbo yaoza, hana hatia.
I thought in my heart, a child without any fault, a child who is faultless, no fault at all.
Mungu samehe, Mungu samehe,
God forgive. God forgive.
samehe wazazi, samehe chochote kile kilichoko.
Forgive the parents. Forgive whatever it is.
Mwana asiye na hatia ateseke kivipi?
A faultless child to die and suffer why?
Haleluya.
Hallelujah.
Walipoamka asubuhi, wataalamu wakapima tena, wanasema imekuweje usiku wa leo?
When they woke up in the morning, the experts examine again. They say, how is it this night?
Maana hatuoni ule weusi wa jana na greenish ya jana.
Because we don't see the dark spots and the green spots.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu wa nne Yesu amekuja.
The fourth person, Jesus, had come.
Mtu wa nne Yesu.
The fourth person, Jesus.
Mtu wa nne Yesu.
The fourth person, Jesus.
Mtu wa nne Bwana Yesu.
The fourth person is the Lord Jesus.
Kinachofanya kazi ni imani.
What works is faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakasema hapana, hatusadiki macho yetu.
They said no. We can't trust our eyes because we see the fourth person here.
Mbona tunaona mtu wa nne hapa ndani ya tumbo la mwana hapa? Naye mtu wa nne huyo si mweusi, anametameta, si kama jana.
And the fourth person is not dark but bright, not like yesterday.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuende kwa mkubwa.
Let's go to the senior surgeon.
Mkubwa akasema msiseme maneno mengi sana, pelekeni kwa scanning tena.
He said, don't speak much. Take him for scanning.
Walipoenda tena ndio anang'ara zaidi.
When they went there,
Basi
he was so shiny from there.
ndugu anasema nilipotazama hata mimi nikajua hapa kuna kitu kimefanyika, maana ninaelewa hizo picha, na kweli vile ilivyokuwa jana kweli sivyo vilivyo leo.
Our brother says, when I checked, I knew something had been done because I understand the photos and truly how it was in the past. Truly, it's not the nature as it is today.
Kuna mtu wa nne Yesu amekuja.
There's a fourth person, Jesus. He has come.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya!
Hallelujah.
Ishara zinafuatana na wale waaminio.
The signs will follow those who believe.
Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya.
In my name, they'll cast demons and speak in new tongues.
Tena wanakuwa wameimba si lugha ya zamani.
The choir members have sung very well. Not the old language.
Amen.
Amen.
Basi sasa kitu kilichoko ni kila mmoja achoke aseme, mimi inatosha, inatosha siku zilizopita za kuenenda kwa mabaya, inatosha, enough is enough.
That is it. So what is there? Is everybody to be tired and say, it's enough for me. It's enough in my past days to walk in evil. It's enough.
Huwezi kupiga makofi na kusema umeokoka, tena pepo amekufanya mtumwa, unarudia tena njia potofu tena.
You can't clap and saying yourself, and the devil has enslaved you. You go back to the crooked ways.
Haleluya.
Hallelujah.
Mbona unamruhusu pepo kukufanya mtumwa?
Why do you allow the devil to enslave you?
Vijana mko humu, mnaruhusu shetani kuwafanya watumwa.
Young men, you're here. You allow the devil to enslave you.
Wa nje wanakimbilia wokovuni.
From outside, they are coming for salvation.
Ninyi mwatoka humu na babayani.
You live here and going to evil back.
Na kesho yako mtu inategemea ufanyayo leo.
And your future, it depends on what you do today.
Kesho yako. Kinasema chuo, apandacho mtu ndicho atavuna.
The Bible says, what one sows is what he'll reap.
Unayoyafanya leo ndio unapanda ya kesho, utavuna kesho.
What you're committing today, that is your future there. You'll reap tomorrow.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo ukijizoeza kutenda mema, ukijizoeza kufanya mema, kuwa na amani na watu, kusamehe wengine, kesho nawe utaona msamaha waja katika njia zako, hata pasipo na mema uone mema.
Today, when you used to do good, learn to do good, and having peace with people, forgiving other people. Tomorrow for you too, you will see the forgiveness coming in your way. Where nothing good is, good things to come.
Na leo kama utajizoeza kuenenda mabayani na kufanya mabaya, alafu wajificha, wasema baba haoni na mama haoni na wandugu hawaoni.
And today, if you exercise walking in evil and committing evil, then you are hiding yourself. You say, my father is not seeing me, my mother is not seeing me, brethren don't see me.
Haya, kesho yako nayo usitazamie iwe na mema, maana apandacho mtu ndicho atavuna.
Now your future too, don't anticipate for good. Because what one sows is what he'll reap.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu hana upendeleo,
God is no respect of persons.
hana upendeleo.
He is no respect of persons.
Ndio ni heri kila mmoja aseme tangu leo mimi ni basi.
That's why it's better for everyone to say, from today it's enough.
Tusomee waraka wa Petro wa kwanza 4 mstari wa 2
Read for us 1 Peter 4, 2 to 3.
mpaka wa 3.
Tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu, wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani. Maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa, kuenenda katika ufisadi na tamaa na ulevi na karamu za ulafi na vileo na ibada ya sanamu isiyo halali.
Endelea.
Mambo ambayo wao huona kuwa ni ajabu, na ninyi kutokwenda mbio pamoja nao katika ufisadi ule ule usio na kiasi, wakiwatukana.
Basi.
That he no longer should live the rest of his time in the flesh to the lust of men, but to the will of God. For the time past of our life may suffice us to have wrought the will of the Gentiles when we walked in lasciviousness, lust, excess of wine, revelings, banquetings, and abominable idolatries, wherein they think it strange that ye run not with them to the same excess of riot, speaking evil of you.
Haleluya.
Hallelujah.
Na awezaye kutuokoa ni Mungu katika Kristo Bwana wetu.
And one who can save us is God in Christ alone.
Anasema tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu, wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani.
He says, from now, don't continue walking in the lust of men, but in the will of God, your time remaining to live in this world.
Maana wakati wa maisha yenu uliopita watosha
Because your last time is enough.
kutenda mapenzi ya mataifa.
Doing the will of the Gentiles.
Watosha.
It's enough.
Ni wewe useme inatosha.
It's you to say it's enough.
Nimekaa mtu mgomvi,
I've been full of wrangles.
msichana wa kulazwa humu humu msituni, mvulana wa mpango ya kando humu humu.
A girl taken to the bush around here. A boy outside marriage.
Nimepata nini?
What have I got back?
Useme inatosha, kama mimi nilivyosema.
You say it's enough. Like I said.
Nikasema imetosha.
I said it's enough.
Wanasema wewe unafuata wasichana huko, nawaambia ni sawa.
They say you are following girls. I say it's okay.
Niwaache huku tele huku kwa madisco.
I leave them in the disco then.
Sasa niende kanisani ndio nifuate wasichana huko.
So I go to church and follow girls again.
Nikawaambia semeni mtachoka.
I told them, you say you'll be tired one day.
Wakasema au muongo wewe.
They said you're a liar.
Maana wale wa kanisani ukiwaambia nakupenda wanasema wewe hujaokoka.
Because girls in church normally say you must be saved first.
Oh. Basi mimi niache huko, wako wengi huku,
So I leave many in the village.
niende kanisani ndio nitafute huko wanawake.
Then I go to church and seek for girls.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapo hapo panapohubiriwa kweli hapo ndio mimi nipafanye maasi hapo.
Right there where the truth is preached, so I commit rebellion.
Mizimuni wewe uende ukahare hapo mizimuni.
In soothsayers and shrines, you go and diarrhea there.
Hata huko duniani huko.
Even in the world.
Hapo watu wanapoomba Mungu,
Where you pray God,
mahali watu wanaomba Mungu, hata huko duniani huko.
where people pray, even in the world right there,
Ni mibuyu yao wanaomba Mungu, wewe ukafanye haja hapo.
they pray to God, you go and relieve yourself there.
Wanasema na huyu mtu amemalizika huyu.
They'll say you are done.
Sawa sawa na mwongofu.
Like a saved person too.
Humu humu ndani ya kanisa mnapohubiriwa haki na amani, tena wewe watoka humu waenda maovuni, tena upige makofi nao
Right here in church, where peace is preached and righteousness. Again, you live there and go to evil and clap right here.
That is it.
Utajua mwenyewe.
Upon yourself.
Haleluya.
Hallelujah.
Kesho yako si ya mema.
Your future is not of good things.
Hata ukajiona una afya una amani, kesho yako si ya mema.
However you are well and healthy, your future is not bright.
Maana apandacho mtu ndicho atakachokivuna.
Because what one sows is what you reap.
Hata ukawa salama leo hapo muzimuni hapo, watu wanapoenda na kuomba Mungu, basi uliokokea nini?
However you are safe today, in the soothsayers, people go and pray to their God.
Si ungekaa huko duniani kwanza ukafanya mpaka ukachoka, ndio ukasema sasa wacha niende nikaokoke.
So, why were you saved? You would have stayed in the world. Do and be tired. And say, let me go to salvation.
Ungekaa huko duniani.
You would have stayed in the world.
Haleluya.
Hallelujah.
Ungekaa kule duniani.
You would have stayed in the world.
Mbona unampa shetani nafasi kupoteza nafsi yako?
Why are you giving the devil a chance to enslave your soul?
Haleluya.
Hallelujah.
Hapo watu wanapofundishwa haki na amani na kupendana, wewe hapo hapo ndipo unapafanya haja.
Right there, people are taught righteousness and peace and loving one another. Right there, you are relieving yourself. Okay.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi anasema tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu, wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani.
That is it. He says, from now don't continue living in the lust of men, but in the will of God. Your time remaining to live in this world.
Maana wakati wenu uliopita unatosha kutenda mapenzi ya mataifa.
Because your past time is enough doing the will of the Gentiles.
Mimi nikasema niacheni, najua nifanyalo mimi.
I said, leave me. I know what I'm doing.
Wakasema tunakupatia mwezi mmoja.
They said, we are giving you 1 month.
Tumeona wangapi wakisema hati wanaenda kuokoka na nawaambie mwezi mmoja, haya ni sawa.
How many have we seen here? They say they are going to salvation and come back. I tell them 1 month, it's okay.
Mpaka leo mwezi haujaisha.
Even today, the month has not ended.
Mimi nilisema imetosha, imetosha,
I said, it's enough. It's enough.
imetosha.
It's enough.
Kama ni kufa kwa Yesu.
Let me die in Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Na siwezi mwenyewe, awezaye kuniokoa ni Bwana Yesu.
And I could not do on my own. One who can save me, the Lord Jesus.
Yesu, uliyesema mtu asizini, uliyesema mtu aheshimu wazazi, mimi haya yamenishinda, nimeishi katika uchungu, katika dharau na maovu mengi katika jamii.
Jesus, you said one should not commit, one should honor the parents. This one has overcome me. I've lived in bitterness, in despise, and a lot of iniquities in the village.
Nimechoka, niokoe.
I'm tired. Save me.
Haleluya.
Hallelujah.
Kakutana na mtu wa Mungu Baba mwanzilishi, afundishaye njia
I met the man of God, the father, the founder father, teaching the way
na kufikia kusamehewa uovu wa laana.
and the way to be forgiven your curses.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi akanilinda tangu ujana huo mpaka kesho.
That is it. He secured me from my youth time to my future too.
Wewe wasemaje siwezi?
How do you say I can't?
Hujachoka bado.
You are not tired yet.
Haleluya.
Hallelujah.
Anapumzisha waliochoka.
He gives rest to those who are tired.
Tusomee tena hapo, hawajasikia hawa.
Read for us again the same.
Kuokoka ni wewe mwenyewe useme tangu leo ni basi.
It's you to say it's enough.
Enough is enough.
Enough is enough.
Nimeishi na vita na mume wangu.
I've been fighting my husband.
Kila siku ni vita, kila siku uchungu, hatuna baraka nyumbani.
Every day fights, every day bitterness. We don't have blessings at home.
Ni basi imetosha.
No, it's enough.
Useme ni basi imetosha.
You say it's enough. I'm done.
Na ujue huwezi kujiokoa mwenyewe.
And you should know you can't save yourself.
Haya, muombe Mungu sasa.
Pray to God from there.
Anasema njoni msumbukao
He says, come unto me all of you labor
na wenye kulemewa na mizigo.
and heavy laden,
Maana huwezi mwenyewe hata ukataka, lakini awezaye kutuokoa ni Bwana Yesu.
because you can't on your own, however you want. But one who can save us, the Lord Jesus.
Ndiye awezaye kututakasa, atakuokoa.
That's the one who can cleanse us. He shall save you.
Ndio mimi nawashuhudia kila siku.
That's why I testify to you every day.
Niliona baba na mama wakishinda shetani na hawajakanyaga mlango wa kanisa, lakini wakafika mahali wamechoka.
I saw my father and my mother defeating the devil. They got to a point and felt tired.
Kila wiki ni nduru, mama ameenda kwao.
Every week screaming, crying.
Mwezi mmoja huyo ameenda, mwezi hauishi ameenda kwao.
1 month my mother packs and goes. Before end month, she packs and goes.
Basi kwani ni mbali?
Now, was it far from our home?
Si mbali.
It wasn't far from where we live.
Tabaki na baba ni kuchinja kuku kila jioni,
My father used to slaughter chicken every evening
maana hawezi kuenda kutafuta majani.
because he could not go and collect vegetables.
Haleluya. Lakini siku moja nikaona wakitoa pepo.
Hallelujah. But one day, I saw them casting the demon.
Mama ameamka asubuhi, sijui ilikuwa mwaka wa 1970, anafua nguo za watoto.
My mother woke up in the morning. I don't know, was it 1970? She was washing the clothes outside.
Baba ameshika panga lake,
My father was holding his sword.
anataka kwenda shambani na ameanza tayari.
He was going to the farm. He started already.
Pambavu, kuna jinga nini?
Stupid, worthless. What is it here?
Haya, nini tena?
What is it again? Okay.
Mama akaacha kufua nguo, akamwangalia baba,
My mother stopped washing and looked at my father.
akamwambia, mzee, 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 mzee,
She told him, old man, my husband here,
mzee mwenzangu.
my husband here.
Baba naye akajaliwa kusikiliza.
My father was unable to listen.
Mpaka lini vita hivi?
Since when fighting this way, petty, petty things here, insulting one another, petty things, till when?
Maneno madogo madogo, ni kutukanana, maneno madogo madogo, mpaka lini? Wanaokoka sasa.
Now they were saved from there.
Si kwamba wanaokoka maana wamepata mhubiri wa kuombea toba.
Not because the preacher was there to pray repentance.
Wokovu ni kukusudia.
Salvation is your determination.
Vijana ndio hawa, bado kesho waoe, tuitwe baba vya mama vya.
Young men are here. Tomorrow they'll marry, will be called the mother-in-law, the father-in-law.
Wasichana ndio hawa, bado kesho waolewe,
Girls are here. They'll be married tomorrow.
haya tuitwe mkwe.
Will be called the in-laws.
Hatutakomaa mpaka lini?
Since when will we style up?
Baba, hatutakomaa mpaka lini?
When will we style up here?
Baba alinyamaza.
My father was quiet and attentive.
Hatutakomaa mpaka lini mzee?
When will we style up my husband?
Baba akamwangalia mama akasema, umesema kweli, umesema kweli.
My father looked at my mother and said, you've said very well. You've said very well.
Alishika panga lake akaenda shambani.
He took his sword and went to the farm.
Kutoka mwaka huo nafikiri ulikuwa 1970 mpaka baba alienda mbele za haki 1998,
From that year, 1970, till my father passed away in 1994, that house was quiet.
94. Nyumba hiyo ilinyamaza na hawajui mlango wa kanisa,
Not knowing the church.
na walikuwa hawajajua mlango wa kanisa,
And they had not known the door of the church at that time.
wala hawajui mashauri ya mtu.
Neither did they know any counseling from anyone.
Kuokoka ni kukusudia.
Salvation, you need to determine yourself.
Haleluya.
Hallelujah.
Mbona unampa shetani nafasi kukufanya mtumwa?
Why are you giving the devil a chance to enslave you?
Kijana, msichana, ndugu, dada, anakufanya urudie
Boys, girls, brother, sister, he makes you go back
njia zilizopotoka za kwanza, na unakubaliana naye.
to the crooked ways, the first ways, and you concur with him.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio anasema tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu.
That's why he says from now, don't continue living the lust of men. Okay?
Wakati wenu uliopita kufanya hayo unatosha.
Your time passed. Doing that, it's enough.
Kila mmoja aseme imetosha.
Everybody to say it's enough.
Msichana aseme imetosha, na mvulana aseme imetosha, na baba naye aseme imetosha, mipango ya kando.
A girl to say it's enough. And the boys to say it's enough. The fathers to say it's enough for affairs that of marriage.
Kila mmoja aseme imetosha.
Everybody to say it's enough.
Mungu atafanya kazi katikati yetu.
God will work in our midst.
Na useme hivyo ukijua ya kwamba huwezi kujiokoa mwenyewe.
And you say that way knowing you can't save yourself.
Twaokolewa kwa neema katika Kristo Yesu Bwana wetu.
We are saved by the grace in Christ Jesus our Lord.
Yeye ndiye awezaye kututia nguvu tutende mapenzi ya Mungu.
He is the one who can strengthen you to do the will of God.
Si kwa akili zako, si kwa ujuzi wako, si kwa miaka yako mingi, ni kwa neema katika Bwana Yesu.
Not through your rights, not through your knowledge, not through your many years, by the grace in the Lord Jesus.
Kwa yeye atakaye, kwa yeye aaminie.
Through him who wills, to him who believes.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana Mungu anataka ajitukuze maishani mwetu.
Because God wants to glorify himself in our lives.
Na wakaishi bila kugombana tena,
And they lived without any battle.
mpaka baba akaenda mbele za haki
Till my father passed away.
na mama naye akaenda mbele za haki juzi.
My mother too passed away the other time.
Nyumba hiyo ilinyamaza zi,
That house was so quiet.
wakasema na ni kweli imetosha.
They said it's very true. It's enough.
Na ni wewe useme mimi.
And it's you to say for me. Okay.
Haya, wewe ni kijana, ndugu, dada, unaenda ukilewa unakuja nyumbani.
Now your boy, a brother or sister, you go take liquor and come back home.
Hawa watoto wataka wajifunze nini hao?
What will your children learn?
Hawa wanao kesho unataka waige nini?
Your children tomorrow, what will they copy?
Ikiwa wewe umezaa watoto na kila jioni unaingia umlevi,
If you beget the children and every evening you come drunk,
hawa watoto wako unataka wajifunze kwa nani?
your children here, from who will they learn from?
Na Biblia na Waswahili wanasema mwana muleavyo ndivyo akuavyo.
And the wise say, how you raise a child is how he'll grow up.
Wataka waige kwa nani?
You want them to copy from where?
Haleluya.
Hallelujah.
Waige kwa nani?
To copy from who?
Na unawafundisha njia mbovu hizi.
And you are teaching them the crooked ways here.
Na ni wewe umeiruhusu nafsi yako shetani aitawale, wakati Yesu alikukomboa ili Uwe chombo chake, utende mema, Mungu afanye kazi na wewe, lakini umempa shetani nafsi yako.
And it's you allowing your soul, the devil to rule. At a time Jesus redeemed you, that You be his own vessel and do good. God to work with you. But you surrendered your soul to the devil.
Lakini ukamwambia pepo, sasa ni basi, Yesu tawala nafsi yangu,
But should you tell the devil it's enough? Jesus, reign on my soul.
maana imetawala na shetani.
Because I've been ruled by the devil, Jesus will save.
Yesu anaokoa, atakukomboa kwa jina lake,
He'll redeem you in his name.
maana hatuwezi wenyewe, atuokoaye ni Bwana Yesu.
Because we can't on our own, one saving us the Lord Jesus.
Hakuna awezaye kushinda mabaya chini ya jua, ni kwa neema katika Bwana Yesu,
No one able to overcome evil under the sun. By the grace in the Lord Jesus.
maana yeye ndiye alitufanya washindi, tena zaidi ya washindi.
Because he made us conquerors and more than conquerors.
Nyumba ikanyamaza hii.
The house was quiet from there.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
Truly.
Kwa hivyo, je, ni wewe umefanya mtumwa na shetani?
So, are you the one enslaved by the devil?
Maana wasema nitawezaje?
Because you say, how will I do this?
Mbona Yusufu aliweza?
Why did Joseph conquer?
Yusufu aliweza.
Joseph managed.
Hata amefungiwa mlango na mke wa mkubwa,
He was locked in by Potiphar's wife.
akawezeshwa,
He was enabled.
na ni nchi ya ugeni, ameandikwa kazi kwa nyumba ya mkubwa.
And that was a foreign land. Employed in a senior person's house.
Akasema, mama, hapana, kweli mimi nimepewa kazi, lakini wewe hapana.
He said, Mama, no for that. Truly I've been given the work, but for you, no.
Yusufu akatoroka akiwa na miaka 30 na hajaoa, ni barobaro, alikujaoa baadaye, maana alikuwa amekusudia kufuata na kuabudu Mungu wa baba zake Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
Joseph flew away. 30 years of age. He had not married. Still youthful. He came and married later because he had determined to follow and worship God of his fathers, Abraham, Isaac, and Jacob.
Tangu ujana mpaka katika ubarobaro wake,
From youthful life, even to his most youthful life, God never forsook him.
Mungu hakumwacha, alitenda kazi pamoja na yeye.
He worked with him.
Maana Mungu anatendea mema walio wema.
Because God does good to those who are good.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akaonekana kwa Yusufu katika nchi ya ugeni, akapewa madaraka katika nchi ya ugeni, akapewa madaraka katika nchi ya ugeni kwa sababu alitenda mema, kukataa dhambi,
God was seen to Joseph in the foreign land. He was given the promotion in the foreign land. He was given the promotion in the foreign land because he did good, rejecting sin.
ijapo yuko mbali na baba zake na mama zake, akasema mimi sitafanya uovu, na Mungu akamtia nguvu.
Though he was far from the fathers and his mothers, he said, I'll never partake in evil. And God strengthened him.
Ndio Mungu anataka afanye kazi katikati yetu.
That's why God wants to work in our midst.
Lakini akiangalia hivi, wengi mmepeana nafsi zenu kwa shetani, mmerudia njia zenu potovu.
But when you look around, many have surrendered their souls to the devil. You've gone back to your crooked ways.
Haleluya.
Hallelujah.
Mmerudia njia zenu potovu.
You've gone back to your perdition ways.
Uchungu wa kwanza, vita vya kwanza, ugomvi wa kwanza, zinaa za kwanza, uongo ule.
Bitterness at first. Battles at first. The wrangles you had at first. The adults you had at first. The lies.
Haleluya. Na ni kwa sababu umeipeana nafsi yako shetani akutawale.
Hallelujah. And it's because you've surrendered your soul, the devil to rule.
Wakati wewe ni mteule, ulichaguliwa na Mungu.
At a time you are the elect. You are elected by God.
Mungu anataka ajitukuze maishani mwako.
God wants to glorify himself in your life.
Mbona umeipeana nafsi yako kwa shetani akutawale?
Why have you surrendered your soul to the devil?
Mama nyumbani mwako, mzee nyumbani mwako, ni kazini kwako, usimpe pepo nafasi kutawala wakati Yesu alikushindia.
Because in your home, you as a mother, maybe your place of work, don't give the devil a chance to rule you. At a time Jesus overcame for you.
Mwamini yeye, yeye ndiye mkombozi wetu, hatuwezi wenyewe.
Believe in him. He is our Redeemer. We can't on our own.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Damu yake Bwana Yesu inaosha dhambi yote.
The blood of Jesus cleanses all the sins.
Damu ya Yesu inaosha dhambi yote.
The blood of Jesus cleanses all the sins.
Damu ya Yesu inaosha dhambi yote.
The blood of Jesus cleanses all the sins.
Ndio mimi naona mmepeana nafasi zenu wengi kwa shetani tena kurudia njia potofu.
That's why I see you've surrendered your souls, many to the devil, going to crooked ways.
Wazee kwa wamama, wasichana kwa vijana, msijue Mungu anasema apandacho mtu ndicho atakachovuna.
The old men and women, girls and boys, not knowing, God says, what one sows is what he'll reap.
Kesho utakuja kwa vilio vingi humu humu.
Tomorrow you'll cry a lot around here.
Haleluya.
Hallelujah.
Bado ni mchana, itorokeni hukumu hiyo.
It's still daytime. Flee away from that condemnation.
Mahali penye mema ambapo unaonywa mema, tena hapo hapo ufanye haja hapo hapo.
Where good things are, whereby you are warned. Again, right there. You relieve yourself right there.
Ikiwa hata wa dunia wanajua mtu huyu aliyefanya hili, huyu ana mema atayaona.
If the Gentiles know one who did this, it's fire and hot unto him.
Je, kwa Mungu?
Now, what about God?
Haleluya. Si ni zaidi?
Hallelujah. It's more than that.
Na Mungu anataka ajidhihirishe kwetu.
And God wants to manifest himself in our lives.
Ajidhihirishe kwetu.
Manifest himself in our lives.
Lakini nani apendezwaye na mema?
But who is pleased by good things?
Nani apendezwaye na amani?
Who is pleased by peace?
Hatuwezi kujiumba wenyewe.
We can't create ourselves.
Awezaye kutuokoa ni Bwana Yesu.
One who can save us is the Lord Jesus.
Nani atakaye?
Who wills?
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Truly.
Je, ni wewe umepea nafsi yako kwa shetani?
Are you the one who has surrendered your soul to the devil? Okay.
Leo useme ni basi.
Today you say it's enough.
Yesu niokoe.
Jesus save me.
Yesu niokoe.
Jesus save me.
Tusomee Wagalatia 6, 7, 9, 10.
Read for us Galatians 6, 7, 8.
Anasema pandeni ya rohoni si ya mwilini, maana apandacho mtu ndicho atavuna.
He says, sow of the spirit, not of the flesh, because what one sows is what he'll reap.
Apandaye ya rohoni atavuna ya rohoni, na apandaye ya mwilini atavuna ya mwilini.
One sowing of the spirit will reap of the spirit. One sowing of the flesh will reap of the flesh.
Hata ukajiona leo una afya, una amani, unapanda ya nani?
However you are well today, who's...
Haleluya!
Hallelujah.
Kabisa.
Truly. Okay.
Kabisa. Jizoezeni.
Learn that way.
Na hatuwezi wenyewe.
And we can't on our own.
Kristo Yesu ndiye atukomboaye.
Christ Jesus is our Redeemer.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusamee hapo.
Read for us.
Galatia 6, 7, 9, 10.
Galatians 6, 7.
Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Tena msichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho.
Be not deceived, God is not mocked. For whatsoever a man soweth, that shall he also reap. For he that soweth to his flesh shall of the flesh reap corruption, but he that soweth to the Spirit shall of the Spirit reap life everlasting. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap if we faint not.
Hata kama hujafikia baraka,
Even if you have not attained good things, you go ahead serving God.
wewe shika kutumikia Mungu. Hata kama hazijaja, wewe shika tu kutumikia Mungu.
Even if you have not come, you go ahead.
Kwa uchache wako wewe tenda mema.
With the little you have, do good.
Kwa wingi wako wewe tenda mema.
With the plenty, do good.
Usichoke kwa sababu hujafikia mema.
Don't be tired because you haven't attained good things.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana kinasema chuo, apandacho mtu ndicho atavuna.
Because the Bible says, what one sows is what he'll reap.
Ukipanda mema utavuna mema.
When you sow good, you'll reap good.
Na ukipanda ya mwilini utavuna ya mwilini.
And when you sow the flesh, you'll reap of the diseases, destruction, lack of peace.
Ni magonjwa, ni uharibifu, ni kukosa amani. Utavuna kwa sababu Mungu hana upendeleo.
You will reap because God is no respecter of persons.
Hana upendeleo.
He is no respecter of persons.
Anatenda mema kwa walio wema, na mabaya nayo atayaamuru yaje kwa watenda mabaya.
He does good to those who are good. And he'll command evil to the evil workers.
Haleluya. Na hatuwezi kujiokoa wenyewe.
Hallelujah. And we can't save ourselves.
Mungu mkuu na Mwokozi wetu katika Kristo Yesu, ukuu na yeye na uwezo na utukufu tangu milele hata milele, anao yeye wa kutuokoa tangu milele hata milele.
God the mighty and our Savior in Christ Jesus, the mightiness with him and the power and glory from then and ever, he is he to those and save and forever.
Yesu ndiye Mwokozi wetu.
Jesus is our Savior.
Mbona umempa shetani nafasi ya kutawala nafsi yako?
Why are you giving the devil a chance to rule your soul?
Haleluya.
Hallelujah.
Kivipi?
How?
Na Yesu alisulubiwa kwa ajili yako.
And Jesus was crucified for your sake.
Yuko mbioni kujitakasia watu wawe kanisa lake takatifu,
He's in arrest to cleanse himself of people, those who are zealous in good works, those who are hungry for the righteousness.
wenye juhudi katika mema, wenye njaa na haki ya haki. Haleluya.
Hallelujah.
Uliona nani unayefaa kujifunza kwake amelemewa na ubaya, ukasema mimi ni nani nitawezaje?
Whom did you say that you are learning from him? He was burdened by evil, then you said, who am I then?
Kutoka siku hiyo ndio umenaswa na shetani.
From that day you are trapped by the devil.
The moment unasema mimi nitawezaje, oh, ume give up, basi shetani atakutawala.
Once you say, how will I be able to do? So you've given up. That is it. The devil will rule you.
Haleluya.
Hallelujah.
Unapokiri mimi sitaweza, ikiwa ndugu Rimba hakuweza, mimi ni nani?
Whenever you confess, I can't. If Rimba could not be able, that is it, you're trapped by the devil.
Basi umenaswa na shetani, utaweza kweli?
You'll truly never do that.
Maana kukiri kwako ndio kuokoka kwako.
Because your confession is your result.
Haleluya.
Hallelujah.
Kukiri kwako ndio wokovu wako.
Your confession is your salvation.
Unapotembea unakiri nini?
Whenever you walk, what do you confess?
Mimi nimeishi nikikiri, ikiwa Bwana aliandika amri yake, heshimu wazazi, usizini, usilewe, basi katika kila amri ana uwezo wa kunipa nisifanye hayo, nienende katika haki, nikaamini hayo, nikaamini hivyo mimi.
I live confessing. If the Lord wrote his command, honor your parents, don't commit adultery, don't take liquor. So in every command, he has the power to give me not to do that. I walk in righteousness. I believe in that. I believe that way.
Kila amri Bwana aliyoandika hapo ana uwezo wa kumpa mtu aitimize hiyo.
Every command the Lord scripted, he has the power to give you to fulfill.
Haleluya!
Hallelujah.
Ana uwezo wa kumpa mtu atimize,
He has the power to give one to fulfill.
lakini ni nani atakaye?
But who wants?
Ndio anasema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi.
That's why he says, don't be deceived, God is not mocked.
Apandacho mtu ndicho atavuna.
What one sows is what he'll reap.
Na vijana mwapanda maovu, mwapanda, mumekuwa mashabiki ya anasa na zinaa humu,
When you're sowing evil, you are fans of adultery and whoremongering here.
wandugu kwa wadada, mumerudi njia potofu.
Brothers and sisters, you've gone back to crooked ways.
Kesho utavuna haya haya, maana Mungu hana upendeleo.
Tomorrow, you will sow this, you will reap the same. God is not respect of person.
Hana upendeleo, Mungu wetu hana upendeleo.
Our God is not respect of persons.
Anasema apandacho mtu ndicho atakachovuna.
He says what one sows is what he'll reap.
Ni heri uchoke kutenda mabaya, lakini usichoke kutenda mema.
It's better be tired to do evil, but don't be tired of doing good. Okay?
Mbona shetani amekupa roho
Why has the devil given your spirit, okay?
ichokayo kutenda mema,
That is tired to do good,
lakini inabidii kutenda mabaya?
but zealous to do evil.
Na roho hiyo si yako, ni ya Mungu hiyo.
And that spirit is what the devil enslave your soul in evil.
Mbona shetani aitumikishe katika mabaya? Haleluya!
Hallelujah.
Mbona shetani akufanye mtumwa wakati wewe ni mteule wa Mungu?
Why should the devil enslave you at a time you are the elect of God?
Uliitwa ili urithi ufalme wa mbinguni, na Mungu anataka ajitukuze maishani mwako hapa chini ya jua.
You are called to inherit the kingdom of heaven. And God wants to glorify himself in your life under the sun.
Anataka ajitukuze maishani mwako. Why?
Kwa nini?
Wazungu husema why?
The wise say, kwa nini?
Unampa na shetani nafasi kutawala nafsi yako, na wewe ni mteule wa Mungu.
The devil ruling you, why? And you are the elect of God.
Yesu alikuja chini ya jua kuokoe wewe.
Jesus came under the sun to save you.
Mbona unampa shetani kutawala nafsi yako katika anasa na mabaya?
How do you give the devil to rule your soul? In adultery and evil.
Haleluya!
Hallelujah.
Na wewe ni mwana wa Mungu.
And you are the child of God.
Why?
Kwa nini?
Haleluya!
Hallelujah.
Na Yesu ana uwezo.
And Jesus has the power.
Yeye ndiye mkombozi wetu, uweza wetu.
He's the Redeemer. And our power.
Nani atakaye? Ni nani atakaye?
Who wills?
Mimi nikasema nataka.
Who wills? I said I want here.
Haleluya!
Hallelujah.
Uliona nani ameshindwa ukasema mimi nitawezaje?
Whom did you see disabled and say, how will I?
Ndio ulinasa kutoka siku hiyo.
That's why you are trapped from that day.
Ulikiri nini?
What did you confess?
Haleluya!
Hallelujah.
Maana mtu hunaswa kwa maneno yake.
Because you are trapped through your utterance.
Kwa maneno yako utafungwa na kwa maneno yako utafunguliwa.
Your own utterance, you will be bound and loosed.
Ulikiri nini?
What did you confess?
Haleluya!
Hallelujah.
Ahadi ya mema bado iko,
The promise of good is still there.
na tuliona utukufu wa Mungu kwetu.
And we saw the glory of God in us.
Mungu wetu mkuu wa baba mwanzilishi na mama mwanzilishi, Mungu wa kuokoa na njia za kutoa mwanadamu mautini na yeye Jehova.
Our mighty God of the founder, father, and the founder, mother. God who saves. And the issue from death belong to him, Jehovah.
Mzee yule mama amekuja kanisani leo, yule mama wetu yuko hapa? Hakuja. Haya, amepumzika. Haleluya.
Hallelujah.
Alipiga simu mama huko nyumbani, ameumwa na mdudu.
He called, my wife has been bitten by an insect here.
Oh, ameumwa na mdudu. Maana hatajwi yeye, anaitwa mdudu. Maana ukimtaja sijui wanasema ndio uchungu utatambaa mno.
They say when you mention the name,
Jana usiku
yesterday,
ameamuka ni mzima mpaka leo.
she has woken up very well.
Maana nikamwambia yeye, Mungu wa baba missionary wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, ulisema nyoka akituuma visigino sisi tumtazame wewe uliandikwa pale msalabani, tusiangalie nyuma.
Because I told God our founder, Father, you said, when the snakes bite our heels, we behold on you on the cross. We should not look behind.
Okoa huyo mama.
Save that mother there.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nikawaambia juzi, unapoomba unaomba ukibezi, unarifaa lipi la Mungu hapa ndani?
That's what I told you the other day. Whenever you pray, you pray referring to which scripture of God in the Bible here.
Maana hii ndio katiba yetu.
Because this is our constitution here.
Wamshtaki shetani kwa lipi?
By which one do you accuse the devil?
Mungu ni lipi alikupa haki nalo hapa?
God. Which right did God give in the Bible?
Wamwambia toka kwa kifungu gani katika hii katiba ya Mungu?
You tell him, get out. Through which verse here? In this constitution of God here.
Haleluya.
Hallelujah.
Unakoti nini hapa?
What are you quoting in the Bible?
Nikakoti,
I quoted,
Bwana ulisema nyoka za shaba zikituuma visigino tukutazame wewe, hatutakufa tutapona.
Lord, you said, when the brazen snakes bite our heels, we behold on you, we'll never die, we'll be healed.
Haleluya.
Hallelujah.
Geuza mawe yawe mkate.
Change the stone to bread.
Akasema imeandikwa.
He said it's written.
Yesu mwenyewe alimshinda shetani kwa kukoti neno la Mungu.
Jesus himself overcame the devil by quoting the word of God here.
Wewe unamshinda kwa lipi?
Which word did you overcome the devil with?
Imeandikwa mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa neno la Mungu.
It's written, one won't live by bread, but by the word of God.
Maana yeye ndiye alisema tuishi.
Because he said we live.
Ndio watu walikuwa wakisema zamani hizo, do we eat to live au do we live to eat?
That's why people used to say in the past, unakula kuishi ama unaishi ili ule?
Twaishi ili tule au twale ili tuishi?
Do we live to eat or we eat to live?
Tunaishi ili tule au twala ndio tuishi?
Do we live to eat or we eat and live?
Do we live to eat or do we eat to live?
Tunaishi ili tule ama tunakula ili tuishi?
Haya, jibu mwenyewe sasa.
Answer yourself.
Kama wala ili uishi, na mbona huyu amekaranga chapo jana, hata tukaongea, hata tukaagana, enda ukalale, na leo imefika saa 3 hajafungua mlango.
If you are eating to live, why did one fry chapati? We ate and said good night. And today at 9, break.
Bomoeni.
He has
Ameenda na chapo chake na karanga yake tumboni.
passed away the chapati in the stomach.
Kama twala ili tuishi, mbona huyu ameenda?
If you are eating to live, why has he passed away?
Haleluya.
Hallelujah.
Ni jana tena tumeongea sana, hata tukasema amani.
It's only yesterday. We talked much and he said, peace unto.
Na alijaza pilau ndiye sahani mbili ili aishi, na bado amekufa.
And he filled the stomach with the rice, 2 plates with rice, for him to live. And he has still passed away.
Sasa twala ili tuishi,
Now, are we eating to live?
mbona huyu amekufa na amekula?
Why has he passed away with the food in the stomach?
Twaishi kwa neno la Mungu.
We are living by the word of God.
Sasa madam tunaishi ndio tunakula.
So long as we are living, we'll eat then.
Haleluya.
Hallelujah.
Twakula madam tuko hai,
We are eating because we are alive.
lakini si kwamba twala ili tuishi.
It doesn't mean we are eating to live.
Haleluya. So unaomba ukikoti nini hapa kwa Biblia?
Hallelujah. So you pray quoting which verse here?
Mimi nikamwomba Mungu wa baba mwanzilishi na wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
I pray to God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Mama yule alipopiga simu, mwanangu ametabiriwa matumbo yameoza.
When that mother called, my child has been told the intestines are rotten.
Okay, nyamaza.
Fine, be quiet.
Wapiga ili nikusaidie kulia? Hapana.
Are you calling me to help you cry? No.
Haya, uwe na amani, maana huwezi kumwendea Mungu na huku unalia machozi.
Now have peace. Because you can't go to God and crying that time.
Nikamwambia Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ulisema akuaminie wewe Yesu,
I said to God of Abraham, Isaac, and Jacob, you said, one believing in you, Jesus,
ishara uzifanyazo atazifanya hata kubwa kuliko hizo ulizozifanya wewe.
the signs you perform will work more great signs than you do.
Na hapa niko na kuamini wewe.
And I believe in you in this point.
Haleluya. Na wewe ulisema tukiomba lolote kwa jina lako utalifanya.
Hallelujah. And you said, when we pray anything in your name, you shall do it.
Mungu atukuzwe ndani ya mwanao Yesu.
God to be glorified in the Son, Jesus.
Ni Yohana 14:13.
That is John.
Anasema mkiomba lolote kwa jina langu hilo nitalifanya ili Baba atukuzwe ndani ya mwana.
He said, when you pray anything in my name, I'll do that for the Father to be glorified in the Son.
Si Yesu ulisema hivyo? Ndio.
Jesus, you said so, yes.
Akaniitikia ndio.
He responded, yes.
Tena wewe ulifufua Lazaro, amekufa siku ya 4 hata ameoza, na ukawaambia nyamazeni, mtauona utukufu wa Mungu.
Again for you, you resurrected Lazarus after dying fourth day decayed. And you told them, be quiet, you'll see the glory of God.
Huyu mwana hata hajakufa bado yuko hai, damu zinatembea, ni matumbo ndio ameoza, na Lazaro alikuwa ameoza mwili wote.
The child is still living, the blood is flowing, the intestines are rotten, and Lazarus had decayed the whole body.
Muokoe mwana huyu kwa utukufu wa jina lako.
Save this child for the glory of your name.
Mtu wa nne akaja akamponya.
The fourth person came.
Haleluya!
Hallelujah.
Ishara hizi zitafuatana na wale waaminio.
The signs will follow those who do believe.
Kwa jina langu watatoa pepo na watasema kwa lugha mpya, si ya zamani.
In my name, they'll cast demons and speak in new tongues, not the old tongue.
Haleluya!
Hallelujah.
Na Yesu hawezi kufanya hivyo huku mna njia mbovu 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 mbovu.
And Jesus can't do that at a time you are crooked and perdition.
Mmempa shetani nafasi kutawala nafsi zenu, na ninyi ni wateule wa Mungu, mliitwa na Bwana.
You've given the devil a chance to rule your soul. And you are the elect of the Lord, called by the Lord.
Kivipi?
How is it?
Leo ni mwisho. Leo
This is the end today.
umwambie leo shetani, imetosha, umenifanya mtumwa, imetosha.
You tell the devil, it's enough. You've enslaved me, it's enough.
Anasema tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu kama nyakati zenu zilizopita.
He says from now, don't continue living in the lust of men like your past years.
Imetosha.
It's enough.
Imetosha.
It's enough.
Haleluya.
Hallelujah.
Na mwenye uwezo wa kutuokoa sisi ni Bwana.
And one with the power to save us is the Lord.
Tusomee tumalize Yuda 1:24-25.
Read for us, we finish up. Jude 1:24-25.
Awezaye kutulinda sisi tusijikwae ni Mungu, Mungu wetu na Mwokozi wetu katika Kristo Yesu Bwana wetu.
One who can keep us to fall, our God and our Savior, in Christ Jesus our Lord.
Ni wewe hujamwamini wewe.
It's you not believing in him.
Mwambie shetani leo ni basi.
Tell the devil today, it's enough.
Umenifanya mtumwa wa vita nyumbani mwangu na mke wangu siku zote,
You've enslaved me. Fights at home with my wife, it's enough.
na kunipa kuona nilikosea kuoa.
And giving me to feel I missed the way marrying this person.
Hata hao waliona mema walipitia kwa manyonge.
Those who saw good things went through a lot of infirmities.
Umenifanya kuishi mtu wa uchungu, imetosha.
You've made me bitter, it's enough.
Umenifanya muongo, imetosha.
You've made me a liar, it's enough.
Umenifanya kuwa mtu wa shaka, imetosha.
You've made me to be a doubter, it's enough.
Mimi ni mteule wa Mungu.
I'm the elect of God.
Yesu alinijia ili niwe na uzima, niwe nao tele.
Jesus came unto me that I have abundant life.
Aliniita ili niwe kanisa lake takatifu.
He called me to be his holy church.
Tosha.
It's enough.
Umwambie shetani toka mbele yangu.
You tell the devil, depart from my sight.
Enough is enough.
Enough is enough.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana Mungu mkuu
Because God the Mighty,
mwenye uwezo wa kutuokoa sisi ni Mungu mkuu.
with the power to save us, is a mighty God.
Utukufu na yeye na uwezo na ukuu tangu milele na sasa na hata milele.
The glory is with him, and the power, and the majesty from then and now and even forever.
Haleluya.
Hallelujah.
Umwambie imetosha.
Tell him it's enough.
Tusomee hapo tumalize.
Wait for us, we wind up.
Yuda 1:24-25.
Jude 1:24-25.
Yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake bila mawaa katika furaha kuu, yeye aliye Mungu pekee, Mwokozi wetu kwa Yesu Kristo Bwana wetu, utukufu na yeye na ukuu na uweza na nguvu tangu milele na sasa na hata milele. Amina.
Amina.
Now,
Na iwe hivyo. Leo, leo, leo.
today, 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 tell the devil it's enough.
Mwambie shetani imetosha. Imetosha. Enough is enough.
Enough is enough.
Anakufanya mtu wa mpango ya kando hata usindwa kujenga nyumba kivipi?
You go to affairs of marriage and fail to construct a house for yourself. How?
Kivipi?
How does that happen?
Haleluya.
Hallelujah.
Kivipi?
How?
Kijana anakuangusha humu, shetani humu humu vichochoroni kivipi?
Young man, the devil is dropping in the bushes, and Jesus died for you on the cross.
Na Yesu alikufilia msalabani. Haleluya.
Hallelujah.
Umwambie leo imetosha.
You tell him today, it's enough.
Mkombozi ni Mungu wa mwanzilishi wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo.
The Redeemer is God of the founder of Abraham, Isaac and Jacob.
Yeye ndiye awezaye kunilinda sijikwae.
Him who can keep me from falling.
Uliniambia siwezi, kwa nini?
You told me I can't why.
Mwenyewe siwezi.
Tell him, one who can keep me is the Lord.
Awezaye kunilinda ni Bwana. Umwambie yeye Bwana, niokoe na nguvu hizi.
Tell the Lord, save me from these forces.
Unipe moyo uchokao kutenda mabaya.
Give me the heart that is tied to do evil.
Uniumbie moyo wenye njaa na kiu ya haki.
Create me a heart that is hungry.
Uniwezeshe, maana ukuu una wewe Bwana, na nguvu zina wewe, na uwezo una wewe, na ukuu una wewe, tangu milele na sasa na hata milele.
Enable me. Because the majesty is yours, and the power with you, and the power with you, and the dominion from then and even now and even forever.
Maana Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele.
Because Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and forever and forever.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuliitwa kwenda mbinguni, si kwenda jehanamu.
We were called to go to heaven, not to hell.
Mbona unampa pepo sana nafasi kukutumikisha?
Why are you giving the devil a chance? Why?
How?
Kivipi?
Vijana how?
Young men, how?
Haleluya.
Hallelujah.
Kivipi?
How?
Tusomee hapo tena.
Read for us again the same.
Yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake bila mawaa katika furaha kuu, yeye aliye Mungu pekee, Mwokozi wetu kwa Yesu Kristo Bwana wetu, utukufu na yeye na ukuu na uwezo na nguvu tangu milele na sasa na hata milele. Amina.
Basi.
Now unto him that is able to keep you from falling and to present you faultless before the presence of his glory with exceeding joy, to the only wise God and our Savior, be glory and majesty, dominion and power, both now and ever. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwambie shetani leo, imetosha, imetosha, imetosha.
You tell the devil today, it's enough. It's enough. It's enough.
Umenipa kuishi maisha ya uchungu na mume wangu na mke wangu na majirani na mama vyaa na mara waangushwa chini na mashaka.
You've given me bitter to my partner, to the neighbors, mother-in-laws. At times you drop down to evil.
Mwambie shetani imetosha, uchungu ni basi, siwezi mwenyewe.
Tell the devil it's enough. Bitterness enough. I can't on my own.
Mungu mkuu na muweza na mwokozi wetu katika Kristo Yesu Bwana wetu, uniokoe, uniwezeshe, maana siwezi mwenyewe, atakuwezesha.
God the mighty and the powerful God and our Savior in Christ Jesus our Lord, save me, enable me, because I can't on my own. He'll enable you.
Maana anasema alituumba tutende mema ambayo aliyaumba tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu,
Because he says he created us to do good works that he ordained from the foundation of the world.
na uwezo anao yeye.
And he has the power with him.
Yeye mwenyewe anasema alipotukanwa hakutukana mtu, alipoteswa hakuogofya mtu.
He says when he was reviled, he never reviled back. When he was afflicted, he never scared anybody.
Ili wewe ukimwamini yeye uishi dunia hii bila mawaa, uwezo na yeye na ukuu na utukufu na uwezo tangu milele na sasa na hata milele.
For you, when you believe in him, you live in this world without any fault. The power is in him, and the mightiness, and the glory, and the dominion, from then, and even now, and even forever.
Ni yeye yule jana na leo na hata milele.
It's the same yesterday, and even today, and even forever.
Na waomba tusimame.
I ask you to stand.
Umwambie leo ni basi.
You tell me it's enough for today.
Enough is enough.
Enough is enough.
Hallelujah.
Hallelujah.
Unapoteza pesa kwa mipango ya kando kivipi?
You are taken to affairs out of marriage, and Jesus died for your sake.
Na Yesu alikufa kwa ajili yako. Hapo hapo kaya kunapoombwa Mungu, wewe unapatia haja kubwa hapo kivipi?
Right there, where people pray to God, you go relive in that spot. Why?
Tena utazamia mema kesho.
Again, you wait for good things tomorrow.
Kivipi?
How?
Kimbia kilio cha kesho.
Flee from the future cry.
Haleluya.
Hallelujah.
Na leo kuna wokovu ndani ya kila aliyeamini neno hili.
And today there's salvation in everybody who believes.
Ukombozi uko kwa damu ya Yesu.
Redemption by the blood of Jesus.
Kwa damu ya Yesu.
The blood of Jesus.
Kwa damu ya Yesu.
By the blood of Jesus.
Haleluya. Maana nguvu ziko kwa damu ya Yesu.
Hallelujah. Because the blood is in the power.
Damu ya Yesu ina nguvu ya kutuokoa.
The blood of Jesus has the power to save us.
Damu ya Yesu.
The blood of Jesus.
Munguvu.
Nguvu ya
Oh, my Yesu.
Oh, imo nguvu.
Oh, ya ajabu.
Oh, Yesu. Oh, imo nguvu. Oh, kwa Yesu. Oh, wataka kuacha
Acha.
Oh, wataka oh, wataka
Acha dhambi.
oh, damu ya Yesu. Oh, wataka kushinda. Oh, tegemea
Tegemea damu ya Yesu.
kuondoa makosa, tegemea. Oh, tegemea, tegemea. Oh, tegemea.
Damu ya Yesu.
Oh, furahia
Damu ya Yesu.
kuondoa makosa. Oh, furahia.
Damu ya Yesu.
Oh, imo nguvu.
Nguvu, nguvu ya ajabu. Damu ya Yesu.
Oh, imo nguvu.
Nguvu, nguvu ya ajabu.
Oh, wataka kuacha damu ya Yesu, wataka kushinda.
Taka kuacha zako, wataka kushinda. Oh, tegemea, tegemea kuondoa. Oh, tegemea.
Tegemea damu ya Yesu. Funge macho.
We close our eyes.
Baba Mungu wa mwanzo, tunakushukuru uliyetuchagua, utuhesabie haki, ututukuze, tuirithi dunia na ufalme wako. Unaona shetani amefanya watu wako watumwa. Baada ya kuanza vyema wanarudia njia zao potovu. Na wewe ni Mungu usiye na upendeleo. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Watafuta mtu asemaye imetosha, Yesu niokoe. Maana uwezo wa kutukomboa unao wewe Bwana Yesu. Angalia kijana yule amefanya mtumwa na shetani, asijue apandacho atavuna kesho. Na shetani amemfunga macho asione upande mwingine wa mabaya. Anajivunia maovu. Hasara iko kesho. Okoa watu wako Bwana. Damu yako Bwana Yesu inaponya dhambi yote, lakini watafuta nani atakaye? Angalia mzee yule amefanya mtumwa na shetani, mama yule amefanya mtumwa na shetani, msichana yule, kijana yule, wakati wewe uwezo unao. Ponya watu wako Bwana, uwajalie kiu na njaa ya haki. Kila mmoja Bwana umjalie moyoni kusema imetosha. Uwezo unao wewe wa kukomboa mwanadamu na kumlinda asijikwae, ni yule atakaye. Umjalie kila mmoja kiu na njaa ya haki, kiu ya mabaya uondoe ambayo shetani ameitia moyoni mwa ndugu yule, moyoni mwa mama yule, moyoni mwa kijana yule. Kila kiu ya mabaya ondoa Bwana. Umjalie kila mmoja bidii ya mema. Ulisema Bwana, ni heri wenye kiu na njaa ya haki, maana hao watashibishwa. Huku waita wawe watumwa wa shetani, uliwaita waishi maisha matakatifu. Unataka ujitukuze maishani mwao. Sante Bwana kutenda, maana uwezo unao wewe na ukuu unao wewe wa kutulinda tusijikwae. Ukuu unao wewe na uwezo unao wewe. Mwaga uwezo huo kwa kila nafsi kujiayo mchana wa leo. Ikiwa baba yule na mama yule walipochoka na kutamani waishi kwa amani, uliwawezesha mpaka wakaenda mbele za haki bila kupigana tena, na hawajajua mlango wa kanisa. Je, ndugu yule ajuaye mlango wa wokovu na asikia kukuokoa? Ponya Bwana roho ya uasi ndani ya watu wako Bwana, mkubwa kwa mdogo, umujalie kiu na njaa ya haki. Kila mmoja moyo wake uchoke kutenda mabaya. Kila mmoja aumbike moyoni, kijana yule, msichana yule, moyo wake uchoke na ya duniani, umpe njaa na kiu ya haki. Kila mmoja aumbike kuchoka na njia potovu, ukampe njaa na kiu ya haki, ukampe njaa na kiu ya haki. Sante Bwana kutenda kukomboa watu wako walio hapa, walio nje, maana uliwaitia ufalme, na ufalme wa mbinguni si kula wala kunywa, ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Hatuwezi wenyewe, Kristo Yesu ndiwe utuwezeshaye. Sante kutenda kutimiza. Hebu ndugu mpendwa, kwa kinywa chako ambie Bwana nisamehe, nimekaa nyumbani mwako nikifanya mabaya ndani ya nyumba yako, unisamehe kwa kutokuamini.
Beloved, by your mouth, tell the Lord, forgive me. I have lived in your home, committing evil in your own house. Forgive me for my disbelief.
Imetosha, nipe uwezo, nipe uwezo, unilinde, unipe uwezo wa kutenda mema.
It's enough. Give me the power. Give me the power. Secure me. And give me the power to do good.
Moyo wangu uchoke kutenda mabaya, uniumbie moyo usiochoka kutenda mema.
My heart to be tied to do evil. Create in me a heart that is never tied to do good.
Unitoe utumwani, unitoe utumwani.
Take me out of bondage. Take me out of bondage.
Shetani amenifanya mtumwa.
The devil has enslaved me.
Mwambie Bwana, imetosha, nafsi yangu itawale wewe, moyo wangu utawale wewe.
Tell the Lord it's enough. My soul rule.
Uniumbie moyo uchokao kutenda mabaya, uniumbie moyo
Create in me a heart that is tied to do evil. Create in me a heart
Wenye kiu na njaa ya haki, wenye kiu na njaa ya haki, maana siwezi kujiokoa mwenyewe.
Which is hungry and thirsty for righteousness. Which is hungry and thirsty for righteousness. Because I can't save myself.
Wewe ndiwe mwenye uwezo wa kuniokoa, maana uwezo una wewe tangu milele na sasa na hata milele.
You are the one with the power to save me. Because you have the power from ever and now and even forever.
Hebu tumuombeni Mungu.
Let's pray to God.
Baba, tunakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, uliyeita watu wako watakase wawe kanisa takatifu, na uwezo nao wewe Bwana Yesu, na ukuu nao wewe Bwana Yesu. Ni asante Bwana kutenda. Tunakushukuru Mfalme wa mbingu na nchi, tunakushukuru Baba wa mbinguni. Ponya watu wako Baba, ponya watu wako Baba, ponya watu wako Bwana, ponya watu wako Bwana, ponya vijana na wasichana Baba. Shetani atawafanyaje watumwa watoto wetu, vijana wetu? Waponye kiu na njaa ya mabaya, waombie kiu na njaa ya mema kwa jina lako takatifu. Walio hapa, walio nje Bwana, waumbike kupenda haki, ili uwabariki, ili uwatukuze Baba. Asante Mungu wetu, ni asante Baba wa mbinguni, tunakushukuru. Mfalme wa mbingu na nchi, ni asante, tunakushukuru Baba Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi. Hatuwezi kujiokoa mwenyewe Baba, okoa watu wako Baba, samehe kila mmoja, samehe kila mmoja Baba. Kijana yule, msichana yule, ile kiu ya mabaya Bwana umuondolee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pepo utii jina la Yesu. Umefanya watu wako wawe watumwa kwa jina la Yesu. Utoke ndugu hao wawe huru, wawe huru, wawe wana, utumwa huo waondokee kwa jina la Yesu. Asante Bwana kutukomboa, asante Bwana kutuokoa, asante Bwana kutenda, asante Bwana kutukomboa kwa jina lako tukufu. Ninakushukuru Baba, ninakushukuru mchungaji wetu. Asante Baba, tunakushukuru Mfalme wa mbingu na nchi, tunakushukuru Baba, tunakushukuru Baba Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, kuponya yule mama uchungu wa nyoka kwa jina lako takatifu. Ni asante Bwana Yesu, tunakushukuru Mungu wetu, Mfalme wa mbingu na nchi, ni asante. Wewe ni Bwana Mungu wa kuokoa na njia za kutoa mwanadamu hauzijui. Ni asante Bwana Yesu, asante Bwana, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Tunakushukuru Baba, yanayofanyika ndani ya kanisa lako Baba si haki. Waponye watu wako, watakase Baba, watakase Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Ulisema Bwana utajitakasia watu wawe milki yako Baba, wenye juhudi, kila mtu aumbike njaa na kiu ya haki kwa jina lako takatifu. Asante Baba, tunakushukuru. Asante Bwana Yesu, tunakushukuru Mfalme wa mbingu na nchi. Asante Bwana Yesu, tunakushukuru Mfalme wa mbingu na nchi. Tunakushukuru mchungaji mwema, tunakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi. Tunakushukuru Baba wa mbinguni, asante. Asante Bwana Yesu, tunakushukuru kwa uwezo na ukuu wa kukomboa watu wako Bwana. Damu yako Bwana Yesu inaosha dhambi yote. Asante kuwapa vijana uwezo wa kufanyika wana, wazee uwezo, wamama uwezo, wasichana uwezo.
Maana hatuwezi wenyewe Bwana. Awezaye kutuokoa ni wewe Bwana. Asante Bwana Yesu. Shukuru Mungu wetu. Asante Bwana Yesu kwa ukombozi mkuu katika damu yako. Nakushukuru Bwana Yesu. Asante Baba, tunakushukuru kwa uweza wako na ukuu wako. Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae
Him who can keep you from falling
na kuwalinda na kuwaweka katika furaha kuu
and presenting you in exceeding joy
ndiye Mungu mkuu na Mwokozi wetu katika Kristo Yesu Bwana wetu.
is the only wise God and our Savior in Christ Jesus our Lord.
Ukuu na yeye na utukufu na uweza tangu milele na sasa na hata milele.
The power is with him and the glory and the dominion from then and even now and even forever.
Maana yake yeye ni jana na leo na hata milele, hajabadilika.
The meaning is, it's the same yesterday and today and even forever. He has not changed yet.
Na ninaamini uwezo umeshuka,
And I believe the power has descended.
uwezo umeshuka, uwezo umeshuka kwa vijana, kwa wasichana, kwa wazee, kwa wamama, walio hapa, walio nje.
The power has descended to boys, girls, men and women, those who are here and outside there.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Basi
That is it.
mwataka tuendelee?
Do you want us to continue from there?
Kwa hivyo tumemaliza ibada yetu.
So we've come to the end of our service.
Naamini umebarikiwa kama mimi nilivyobarikiwa.
I believe you've been ministered to, like I've been ministered to.
Yesu alikuja tuwe washindi na zaidi ya washindi.
Jesus came we be conquerors and more than conquerors.
Tufunge macho.
We close our eyes.
Ndugu mmoja atufungie ibada kwa.
One brother.
Kwa upendo wako mkuu Baba, umeona Bwana tunaishi Baba, lakini kihila, lakini ukatuleta mbele za mtumishi wako ili tukaweze Baba kutukuzwa Baba, ukaweze Bwana kutukuzwa Baba. Tazama, umetuleta kutoka sehemu mbalimbali, kutuleta pamoja mbele za mtumishi wako ili tukaweze kupata neno la kutufaa Baba. Asante Mungu wa mwanzilishi, naamini kila neno lililotoka ndani ya kinywa cha mtumishi wako limekuwa Baba msaada katika maisha yetu. Baba tazama, umeanza pamoja nasi, hivi sasa tumefika tamati. Baba tazama, na kuomba ukaweze Bwana kwenda kuifinika nyumba ya mwanzilishi wako, kwa sababu haya yote hatungeyapata ila ni kupitia kwa nyumba ile ya mwanzilishi wako. Asante Mungu wa mwanzilishi, kamfinike mtumishi wako, uzidi kumpa neno la kuweza kutufaa katika maisha yetu. Baba tazama, tumemaliza ibada hii Baba, ile sehemu iliyosalia Baba unaenda kutuongoza na kuweza Bwana kuenda kutufumua kwa amani. Ni katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu tumeomba na kuamini. Amen.
Amen.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Asante. Asante.
Amen. Karibu mama.
Welcome, Mama.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu. Na Mungu wa mwanzilishi awabariki sana.
Bwana ametoa uzima bure kila atakaye. Oh! Weka makofi mazuri kwa Yesu. Mahali ulipo nisaidie na makofi mazuri. Vigelegele kwa Yesu. Oh, yule atakaye